Kwamba Yesu yu karibu.
Maombi. Mchungaji Elfas, karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, ndipo mfalme wa ajabu tunakualika katika kusanyiko hili. Baba, anza pamoja nasi na hadi tutakapoahirisha kipindi hichi. Kusanyiko lote nzima hili nimeliweka chini ya viti. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda na nyimbo mbili za watu wote. Tunakwenda kipindi kingine kizuri tu cha kusikia neno la Mungu. Acha nimkaribishe ndugu yetu atuambie neno la Mungu kwa ufupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu kwa neno la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa inapochukua hatamu ya uongozi, naona malalamiko yanakuwa mengi sana. Jua linaenda, jua linaenda. Kwa kweli tangu asubuhi kanisa ndio imezuia hadi saa hizi ili huu mchakato usiwepo. Jibu hamna. Kwa hiyo msilaumu kanisa. Msilaumu kanisa kabisa. Ndio kama tujuavyo jua limeshaenda, ni kweli, lakini pamoja na hayo bwana mitambo fanya vizuri huko. Lakini pamoja na hayo tutazungumza kama vile Roho atakavyotuambia Amuru kuzungumza. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tutaenda kuona neno katika kitabu kitakatifu kuhusu kutokufa. Tutazungumza neno kuhusu kutokufa. Tuna saa 10 kasoro dakika 14. Kutokufa ina maana mtu asife. Hichi ni Kiswahili. Mtu asife au kitu kisife. Maana kuna mtu na kuna kitu. Kutokufa kama mimi hivi nilivyo hapa, kama ninavyoniona hapa mimi, naweza nikaanguka hapa na ninafumba macho, aidha napandisha macho juu, nisitikisike, nakaa kimya tu, wala sisikii, sioni, sifanyi chochote, sizungumze chochote. Hii ni ishara ya kusema kwamba nimefanya nini? Nimekufa. Lakini sasa tutazungumza kutokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi: sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Mungu uliye mbinguni, Baba ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, nina kila sababu ya kulisifu jina lako, kulimidi jina lako, kulitangaza jina lako, kwa sababu wewe wastahili. Nipo mbele ya umati wa watu wengi sana, kadhalika na mbele zako Baba. Nimeomba unijali potoaji wa neno lako, nitumie kama chombo chako. Neno hili Bwana libariki wote watakaolisikia, maana si kwa ajili ya mfu, bali kwa ajili ya sisi ambao tulio hai. Asante kwa sababu utatubariki sote tuanze hapo na kumaliza. Ni kwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nimesema kwamba nitazungumza juu ya sitakufa. Hapa mtunga Zaburi amesema kwamba sitakufa. Ni ajabu hii. Sitakufa. Sasa hutakufa kivipi wewe? Na wakati Mungu amesema kwamba mwanadamu unakufa, utafanya nini? Utakufa. Sasa anasema sitakufa. Kuna kufa na kufa. Kuna kufa na kufa. Kufa, nimetoa mfano wa kufa hapa kabla sijasoma maandiko matakatifu. Wakati mtu anapokuwa hafanyi chochote, kama vile nilivyotoa mfano hapo nyuma, huyo anakufa. Huyo anakufa na kuzikwa kaburini. Kwa kweli huyo amekufa na hana matumaini. Hana matumaini ya ufufuo wa milele. Umilele wa nani? Umilele wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hana matumaini huyo. Huyo amekufa. Sasa kuna kufa kwa mtu aliye na matumaini ndani ya Kristo. Huyo kweli atafumba macho, hatatikisa hata kiungo kimoja, hatasikia, hatafanya chochote, lakini hatimaye Bwana wetu Yesu Kristo atamfufua katika wafu. Ndio maana nimesema kuna kufa na kufa. Sasa huyo amekufa kufa kwa matumaini ndani ya Kristo. Na ndio maana mtu mmoja bora alijivunia hapa akajipiga moyo konde, akasema kwamba sitakufa kwa sababu ana matumaini katika milele wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kunyakua kanisa, atakuja kufufua wenye kuwa makaburini, wale waliokufa katika Kristo. Hawa watenda nao wapo peponi. Unaona? Sasa wale wengine ambao hawakufa katika Kristo, hebu jiulize swali. Yesu atawafufua? Jibu hapana. Bado Kaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu atangoja hukumu. Bwana Yesu atuhurumie. Watakuwa wanangoja hukumu. Alafu ndio maana huyu mtunga Zaburi hapa, huyu mwandishi anasema kwamba sitakufa, kwa sababu mtu anayekufa katika Yesu Kristo ana matumaini. Huyo ndio anaandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa 10, samahani, wa Tesalonika. Waraka wa kwanza wa Tesalonika, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Tesalonika sura ya 4 na mstari wa 14. Nitasema Biblia inasema kwamba hao ambao wamekufa katika Kristo wamelala. Tunajua mfano mtu ambaye amelala. Mtu ambaye amelala ana matumaini ya kuamka. Sote tunajua mfano wa kulala hapa. Usiku ukiingia tutalala. Na tutakapolala tutaamka tena asubuhi. Tutaona pambazuko asubuhi. Tutaanza kufanya kazi zetu za mikono. Unaona? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tulikuwa tumelala. Anayelala ataamka. Kwa hiyo mtu anayekufa katika Kristo analinganishwa na mtu ambaye amelala. Huyo atafufuliwa, Yesu Kristo atamfufua. Kwa hiyo yule mwingine mfu wa kwanza ambaye nimezungumza, yule amekufa moja kwa moja kwa sababu hatairithi ufalme wa mbinguni. Huyo ataishi maisha ya kulia na kusaga meno kwenye moto ambao amewekewa hao watenda dhambi. Ndio maana nasema kwamba kuna kufa na kufa. Kwa hiyo ni kwako sasa wewe na mimi. Je, upo sehemu gani katika hivyo vipengele viwili vya kufa na kufa? Utakufa kufa kwa moja kwa moja kwenda kuzimu, ama utakufa ndani ya Yesu Kristo ili urithi umilele wa Mungu? Ingekuwa heri ufe ndani ya Yesu Kristo ili uishi katika umilele wa Mungu. Maana atakayeishi katika umilele wa Mungu huyo atadumu, ataishi maisha ya amani, maisha ya usalama. Huko hakuna njaa wala kifo wala kitu chochote wala manunguniko yoyote. Hebu jiulize, wakati unapoona moto uko hapa, jaribu kuchopeka kidole chako kwenye moto. Sijui kama utaendelea kuweka kidole pale, utakitoa kwa haraka. Kwa sababu gani? Unaogopa. Na huo ndio moto dhidi ya huo ambao tunapigia mboga majikoni. Moto ambao Mungu ametuwekea ni wa ajabu sana, sio huo ambao mnaoweka jikoni. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba chagua kufa katika Yesu Kristo, utakuwa umelala, kwa sababu unapolala utaamka. Lakini wengine wote hawataamshwa, wataamshwa kwa uamsho wa aibu wa kuishi katika umilele wa nini? Umilele wa kulia na kusaga meno. Wakati unapougua wewe, kwanza mnaona mimi na saa hapa, mtu huwa apenda avae saa, hata mavazi mtu huwa apenda aonekane mavazi kwenye mwili wake. Utaona kama vyote ni vizito, havifai. Unaona? Kwanza maumivu yakizidi, mtu anasema kwamba ingekuwa heri mimi nifanye nini? Mimi nife. Lakini Mungu ameweka ghadhabu ya wewe, utaishi maisha ya ajabu sana. Maisha ya kuugua, kuugua kwa milele na milele tu. Si kwamba Mungu atakwambia ufe tu kama wanaokuwa makaburini. Hapana. Si kama Mungu ampumzika. Lakini utakuwa unaugua ugua tu katika umilele wote kwa ibilisi, kwa shetani. Kwa hiyo ni kwako leo uchague sasa. Haya tunazungumza hapa si kwa ajili ya huyu mfu, si kwa ajili ya marehemu, ni kwa ajili ya sisi ambao tumebaki hapa. Jichunguze sasa maishani mwako. Je, utakufa katika Kristo ama utakufa kufa kwa kusubiri ghadhabu ya milele ambayo mmewekewa, ambayo tumewekewa na Mungu? Ni vizuri uchague kifo katika Yesu Kristo, kwa sababu utalinganishwa na mtu ambaye amelala. Hiyo ni neno kwako na kwangu. Chagua kuishi ndani ya Yesu Kristo, maana utakapoaga dunia hapa utakuwa na matumaini katika umilele wa Mungu. Ndugu yangu, nakwambia ukweli ndio huu. Unaposikia haya, jicheki maishani mwako. Wengi wakati wanaposikia neno kwa mahubiri haya yaliyo mbele ya sanduku hili, wengi wako wanakuja hapo. Mimi nishaka wewe kuona haya. Anakuja hakuna haya. Anakuja anamwamini Mungu hapa hapo tu. Labda tunasema kwamba basi ni sote anya Mungu na alabia sanduku. Hamna. Hamna. Kwanza wewe ndio utapata baraka za ajabu. Hey, utapata za ajabu kabisa. Utapata baraka za ajabu sana. Kwa hiyo lazima utengeneze maisha yako kama ni Mkristo ambaye unayekuwa mguu Majini, mguu kwenye chikavu si vema. Lazima utengeneze maisha yako, na kama bado wewe hujawa Mkristo, ni lazima uamue tangu sasa Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote, ili uishi maisha ya umilele wa Mungu wetu ambao tunaowekewa. Dunia tunapita sisi tu wageni kabisa, tena wageni kabisa, kwa muda mfupi tutuaga dunia. Kwa hiyo amua sasa ili Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako yote. Na hili ndilo neno kwako na kwangu. Na Bwana tubariki. Amen.
Haleluya. Haleluya. Tuna kipindi kingine tu tunataka tufanye mambo yote. Tunaingia katika kipindi cha kutoa msaada wa kifo. Msaada wa kifo. Watu wengine wanasema kwamba ni sadaka, lakini sisi tunasema kwamba ni msaada. Haleluya. Tunasema ni msaada tosha, utabaki hapa katika familia. Leta chombo tufanye msaada. Leta chombo tufanye msaada. Karibu kwa nyimbo.
Tukitumikia Mwokozi, tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, hakuna kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Hakuna kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Hakuna kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi. Na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. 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 Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
Mwene ombe ubana na bitu byose mwingine china la kile shito Yesu wetumonya tulimukanya ni anja kula ube bikyanga byose bino byotukabela uchobe ngena na itivya byolobale amwene ombe itanga obe mwana welinga bobe bana nebo bange bayungwa niwe batange obuya butuchi ubumu bwakabela tata Mwanja kula ubo byose bija helela bose bakolola mabo mabo utangila na yabangi basakolola wiki atoma yabota ba utangile uba etele bikana bikakecha ba utangile linge chuba ubetakana mwene ombo kwatile chebechu tomone eno esite tubi twamone bulamu bwa ale na ale tokanya mwene ombo mbaka lyona lyetu ichiletelelwe mungina china la Kristo Yesu wetu mmonya. Amen.
Amen.
Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Maombi Walubila Prosper. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1985 pa kijiji cha Osukari pale Goma. Baba wa marehemu aliitwa Walubila Prosper wa kabila la Warega. Mama wa marehemu aliitwa Odila wa kabila la Warega. Maisha ya ndoa. Marehemu kabla ya kuoa alizaa watoto wawili pale Dar es Salaam, wote wa kiume. Baadaye akaoa mke wake mmoja aitwaye Tabalelwa Bembe wa jamaa la Bashinyendo. Amezaa naye watoto wanne, watatu wa kike na mmoja wa kiume. Jumla marehemu ameacha watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Masomo. Marehemu amesoma na kuishia darasa la 3 sekondari. Kazi. Marehemu alikuwa anafanya kazi za saluni na uwakala wa M-Pesa. Magonjwa. Marehemu ameumwa muda wa miezi 3 na baadaye alienda kufanyiwa vipimo kwenye hospitali. Ilibainika marehemu amevimba kwenye ini, na siku ya 4, yani jeudi, hali ya marehemu ilizorota na akalazwa hospitalini akiwa anatapika damu na kuharisha damu. Na jana siku ya 5 mida ya saa 10 marehemu akakata roho. Jumla marehemu ameishi hapa duniani miaka 40. Miwechi miomo na eno twatenda anu te familia ya musho mwae a twatenda ni bobechu ete familia twayakelwa na luu na malwachi mwaungo wenu wenyewe hapana mumu atoka lolela etwashatenda miwechi na bibo bibo ni mutaka ilocha imo itu ichichiano mango ole bamo batu bamotocha mbakalwa e bashi abulela bamuchi anleka na vile vile mule na uhusiano beni bashi abulela na baleka miwechi nicho maswali male manga mule atanga bange taba mutenda emu ele nibo ono leano marehemu atushikana betu iseto bongo chiwa maskini abye na wake mtoki kuchiwa bya Mungu baikelele ola wamboko baike na abile nunkambi longe abile sungusungu kamando sungusungu zone twa abele iwakile boleka anayokonda wake macho mbuchibwa mwa vita bange bashibochewe nabarega wote mwa vita iwachule na mwana wa yake ndome wote mwana wake ndome iyo no marehemu watushikano benu miwechi na olumbakalwa ebetu twachi aewe elo olumbakalwa tofauti ni boto la marehemu binge byose byamake maisha yanji ola ikonda mpaka byalwala na iwa ashile mweto mabo o inosi tatona bashishishikewe lusuku lwa ichi anibo tale ndoko chetu achiwe na bange batu tatona bashi eta e na olumbakalwa eyo yetu mabetu twachi aewe bibo twachi ale weto molo mwana wa mwitu benu miwechi na betu to obano yanja bino mpaka longe lusuku lwa posho lwa itwinga ibe tombolo nde twamukaribisha wenu bose mwashekenene lo lusuku lwa posho twacho mwaka maki omuchunge ela eshibeo miwechi miomolonge.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Tunasoma hotuba fupi ya marehemu katika maisha yake ya kiroho. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, nadhani mengi mlishasikia. Marehemu aliitwa kwa jina la Maulidi Walubila Prosper. Alizaliwa DRC Congo mjini Goma katika kijiji cha Osokare tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1085. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la KTM Kadaf kijiji cha ABEFD tulipokea marehemu kama Mkristo wetu katika mwaka wa 2019, na tangu alipojiunga na kanisa letu marehemu tulikuwa tunashiriki naye pamoja. Kama walivyosema familia, marehemu aliumwa muda wa miezi 3, na ndani ya hiyo miezi 3 tulikuwa pamoja naye, tulikuwa tunashirikiana na kila mara tulikuwa tunamtembelea na alikuwa anatengeneza maisha yake ya kiroho. Na baada ya hapo alipozidiwa juzi, ilikuwa siku ya Alhamisi, marehemu alipata ufahamu, akapiga simu, aliambia watu waliokuwa wamemchunga, akasema kwamba wamuitie mchungaji, na waliniita mimi kama mzee wa kijiji cha kanisa lake. Nikapigia wachungaji wenzangu, tulifikia pale tukamfanyia huduma, na marehemu kwa ufupi alitengeneza maisha yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo hotuba wa marehemu kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe.
Miomo. Asante. Kabla ya yote kabisa ningesema watu tusimame, tusimame. Watu tusimame. Watu tusimame tutoe heshima ya mwisho kwa ndugu yetu. Sio mengi sana, ni mafupi mno, lakini tunataka tuseme kama ifuatavyo. Kijiji cha H ya pili kinayo masikitiko makubwa sana ya kumpoteza kijana wao ambaye ni cluster leader. Huyu ni cluster leader wa kijiji cha H ya pili mtaa wa 4. Ni kijana shupavu sana. Tumeishi naye, alikuwa ni mtu ambaye hana matatizo na watu. Ameishi na watu kwa amani na salama. Kwa upande wa kazi ya kijiji alifanya bila kupumzika. Amefanya kazi vizuri sana na alikuwa shupavu kweli kweli. Mimi mwenyewe nimesema nimepotelewa na kiungo kikubwa sana. Alikuwa ni mwaminifu na alikuwa mkweli. Nafikiri kama ni kwenda mbinguni, yeye atakwenda mbinguni. Tunataka kusema kwamba watu wote walioko hapa, tutakapompeleka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele, tunarudi tena hapa. Tuna watu ambao walitufadhilia kidogo kupata chakula ambacho kitakachotumiwa. Mwajuma Sefu alikuwa anakaa Shide cluster ya 8 plot ya 5, Eliza Shabani 8 kwa 5, Kesia Shabani 12 kwa 6, Salima Regina 3 kwa 20, Stamiri Adriano 2 kwa 12, Sungura Alema alikuwa anakaa HD cluster ya 4 plot ya 6, ambaye huyu ndiye aliyemrithi kuwa the cluster. Alema baada ya kwenda Marekani, huyu kijana alichukua nafasi yake. Kwa maana hiyo huyu ndio alichukua nafasi ya cluster leader na amefariki akiwa cluster leader. Michango ya kijiji ilikuwa ni 195,000. Ghala ya kijiji imetoa 100,000. Kwa hiyo makundi ambayo Yatakayojumuika kwenye huduma ya kuhudumia msiba wa jamaa. Makundi ni kama yafuatayo yatakayohudumia, yani kupika. Kijiji kimeanza leo, kesho litakuwa kundi la wekundu ambao wanaitwa Usiku Mwanana. Hao watapika kesho siku ya Jumapili. Vijana wa kijiji cha H ya pili, vijana wa kijiji cha H ya pili watapika siku ya Jumatatu. Klasta yake ambayo aliyokuwa anaiongoza itapika siku ya Jumanne. Kuna kundi lingine ambalo linaitwa online. Online nao wanasema watapika siku ya Jumatano. Kwa hiyo makundi yote hayo yatajumuika kwa ajili ya kuenzi alivyokuwa anakaa huyu rafiki yetu. Na ninachotaka kusema ni kwamba nataka kusema kwamba kama ilivyosema familia, kuna watu wengine huwa wanatia dawa ambako hakuna donda. Unatia dawa ambako hakuna donda, haitaleta hata kitu kimoja. Amekufa na magonjwa ambayo yalianza ndani ya mwili wake. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba amerogwa. Huyo hajarogwa. Amekufa na kifo kama familia ilivyosema. Na nyie mtakapoondoka hapo, ondokeni na habari hiyo hiyo ya kusema amekufa na kifo. Kwa hiyo sisi kama kijiji tunasema vijana tutakapoondoka kwa hali zote zile, tumpeleke ndugu yetu akiwa na heshima yake. Hii sanduku ni nzito, tuipeleke na heshima yake. Asante. Miomo. Miomo.
Naona kwamba ulimwengu umeshaharibika, tufanyeje kabisa? Kabisa nimechanganyiwa. Niseme nini jamani? Na mimi ni mwanadamu, lakini sasa nimechanganyikiwa kabisa, sijui niseme nini. Ila sasa tujitahidi kwa kubeba jeneza. Kama mnaomba mimi niwaruhusu, hebu ndugu zetu wengine waongee. Tuko pamoja? Tunawapa dakika moja moja.
Eteba na Usiku Mwanana tuna kila sababu iso mahutuba ya ine to Mauridi Prosper. Ine mma mwana mbele yetu yatumiona na Usiku Mwanana na Usiku Mwanana una lusuku losilishe ana mwichi. Bechu kama lia na mbula tule tayari tu na mbula, lakini mtoe nafasi tu na Usiku Mwanana. Usiku, hotuba fupi ya marehemu. Kwanza ningependa niwafahamishe maana ya Usiku Mwanana. Usiku ni watu waliotengwa na kutafutwa ili waonekane na wao ni watu katika jamii. Mwanana ni nyota inayoangazia watu waliotengwa na kuletwa katika mwangaza. Hiyo ndio maana halisi ya Usiku Mwanana. Msiende na picha nyingine mkasema kwamba Usiku Mwanana labda ni mambo mengine tofauti. Maisha ya marehemu, hizo hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Mauridi Prosper, alimaarufu Tui Tui Amiki na Miki Dedo. Tuna masikitiko makubwa kufiwa na katibu wetu Mauridi Prosper. Alikuwa katibu mkuu wa kundi letu la Usiku Mwanana, na yeye alikuwa katika uanzilishi wa grupu letu la Usiku Mwanana. Na tumebaki na upweke, kwani alikuwa mwanzilishi, mhamasishaji mzuri katika kundi letu, kwani alidumu katika nafasi ya ukatibu mkuu kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022 mpaka jana alipokutwa na umauti. Tunayo masikitiko makubwa ya kuachwa na kiongozi wetu. Sisi tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Imefanyika Nyarugusu tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024 chini ya uongozi wa Usiku Mwanana. Tulimpenda sana Mauridi Prosper. Tumeshukuru kwa watu wote waliojitokeza.
Kwa sababu ya kwenda kumsindikiza ndugu yetu Maulidi. Mungu amlaze mema, amlaze pema peponi. Tunampenda sana na tuna kila sababu ya kujivunia kuwa kama vile mwana usiku mwanana. Asanteni sana, jina la Bwana lihimidiwe.
Nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama chumba cha Chemchemi la Uponyaji tuna maneno kidogo kuhusiana na marehemu wetu Maulidi Prosper. Alikuwa mshauri katika chumba cha maombi cha Chemchemi la Uponyaji ambao kipo zone ya 11 karibu na uwanja wa Onze Rafide ambao kimesimamia na mtumishi wa Mungu Shasha. Tulitumika pamoja akiwa msaidizi, baadaye akawa mshauri katika chumba cha maombi mpaka leo. Tumeumia sana kwa sababu tumekosa mtu ambaye aliyekuwa mshauri katikati yetu, ila Mungu ampokee na mlaze mahali pema. Asante.
Menu miwechi miomo onondoko chetu twalobana ke mgrupe ya online, lakini lunu lusuku toshimumbo cha marehemu ele menge menge sana. Basi abulela matubwela ndoko chetu eni alolwala alobimba ewabi mwina mpela yalobimba naye ebenta motubwela tete kwase sa grupe ya online twalobana Maulidi Prosper. Baada ibana Maulidi Prosper twaloleana nake misingi ya wanadamu 1 2 3 anaingela o grupe ya Usiku Mwanana. Usiku Mwanana lono lusuku tomoyila ineto mwambaka neto ono mwambaki watakiwa aoche mwana walenge na onu mwambaka atakiwa alele mzee. Luno lusuku twatiminyewe twena menge menge enile munele nibo tuile ndoko chetu kwa heshima na longe twapati yoto ahano oeni atokaribisha ejiji ashide oele bale nayo bapati turangisha Usiku Mwanana online moja hiyo.
Basi tuombe, tuombe, tuombe. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu.
Tunaomba kubana kipindi na tunaelekea malaloni, muda si rafiki. Mungu wetu, tumesema asante kwa neema kubwa. Tazama, umeanza pamoja nasi na Bwana, tumefika katika ukingo wa ibada la leo. Tuongoze huko tuendako, huduma zote zitakazofanyika tunaziweka chini ya himaya yako. Safari hii uitawale mwanzo hadi mwisho. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tuomba tukiamini, amen.
Nilikuwa naona ya lushi inapita hivi,
Babembe toyaka mama toyaka waka bembe.
Oya, usiku.
Basato.
Aya 19 inasema kwamba kwa maana ulichukuliwa katika mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Kadogo tu juu kadogo. Kwa mingi
Katika udongo wewe.
Pembeni hapo.
Aya 19 inasema kwamba kwa maana ulichukuliwa katika mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Kadogo tu juu kadogo. Kwa mingi.
Katika udongo wewe.
Watumishi
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.